Labda tukienda kwenye masuala sasa ya teknolojia, kwa sababu sasa hivi teknolojia imekuwa ikichukua uwanda mkubwa sana, uwanda mkubwa sana. Tunaona mambo mengi sana yakifanyika kiteknolojia kiasi kwamba sasa yanakuwa yanarahisisha sometimes kazi na nini, si mbaya, lakini wewe unalichukuliaje swala la teknolojia kulinganisha vile ambavyo na imani umeshaanza before muda mrefu sana kufanya mziki na sasa hivi sasa unaendana na teknolojia inavyoenda, wewe inakuathiri vipi au unaona kuna athari gani ambazo pengine labda ni nzuri kwako au pengine labda ni mbaya au pengine labda ni mbaya pia hata kwa watu wengine ambao wanatamani pia kufikia kile ambacho wewe umekifikia sasa hivi?
Sio tu kwenye mziki, lakini ni kwenye kila nyanja ya maisha.
Yeah. Yeah.
Teknolojia imekuwa ikichukua nafasi ya utendaji kazi wa watu.
Yeah.
Ni nzuri kiuchumi kwa wenye uchumi, kwa sababu mimi kama mfanyabiashara nataka product yangu itengenezeke ndani ya sekunde 2.
Okay. Yeah.
Nikiwatumia watu watafanya kwa dakika 2, lakini nikitumia vifaa vya umeme, mashine, nitatumia kwa sekunde 2.
Ndio.
Kwa hiyo kwa nini nitumie hawa watu? Nitatumia mashine, nitatumia robots.
Yeah.
Sisi huku kwetu pia
Ndio.
production imerahisishwa sana siku hizi, sio kama ilivyokuwa mwanzo.
Ndio.
Mpaka mtu atoe product ya studio ilibidi awe na maarifa mengi sana, awe na utaalamu mwingi sana.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa hivi anaweza kaja tu dogo mdogo tu akaingia kwenye kompyuta, kwa sababu vitu vimerahisishwa sana, akatoa kitu ambacho kilitakiwa kifanywe na professional studio man au sound engineer, lakini kwa sababu vitu vimerahisishwa, kuna matemplates, kuna manini, kila mtu anafanya production. So kinachotokea ni kwamba ushindani unakuwa ni mkubwa, ushindani ni mkubwa, na sio lazima kukiwa na ushindani na maisha kila kinachotoka ni kizuri, kinachotoka ni chochote.
Okay. Yeah.
Unajua kwenye ushindani mkubwa chochote kinachotoka kinatoka chochote, inategemea na wewe unaweza ukamuafford nani.
Ndio, ndio. Ndio. Yeah.
Kama unaweza ukamuafford mtu wa 20,000, wapo na wanakufanyia kazi ya studio inatoka.
Yeah. Yeah.
Unaweza kama afford mtu wa elfu, wapo. Kwa ushindani umekuwa mkubwa na kuna mtu alisema tunatamani kuwe na chombo ambacho kitalimit ubora wa kazi za sanaa, kama ambavyo kuna TBS, sijui kuna vitu kama hivyo.
Okay. Okay. Yeah. Ndio. Yeah, yeah.
Tutamani tuwe na kitu kinachofanania TBS kwenye eneo la mziki, kwa sababu ukiangalia vitu vilivyopo huko mtandaoni sasa hivi vingine ni vya ajabu sana.
Okay.
Kuna studio projects za ajabu sana.
Yeah.
Umeona, kwa sababu tu vitu vimerahisishwa sana sana sana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni kama hivyo.